Mtandaoni kumechafuka ni kuhusiana na lile sakata la Maulidi Kitenge kwamba ametua rasmi Wasafi FM. Moja kwa moja Maulidi Kitenge ambaye alikuwa ni mtangazaji wa EFM ambaye alikuwa anafanya vizuri katika utangazaji wake wa kipindi cha michezo pamoja na usomaji wake wa magazeti ulikuwa ukiwakosha watu wengi sana, na baadhi ya watu wengi walikuwa wakitamani sana kuwa kama Maulidi Kitenge ikiwa ni kama role model wao. Lakini moja kwa moja taarifa kamili zilizotufikia kuhusiana na mtangazaji huyo maarufu wa habari za michezo Tanzania, Maulidi Kitenge Chumvi, ameweka wazi kuwa ameachana na kituo cha radio cha EFM na kujiunga Wasafi FM inayomilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Maulidi Kitenge alikuwa mtangazaji wa EFM tangu mwaka 2015 akiwa kama mkuu wa idara ya vipindi vya michezo, huku akitangaza vipindi vya michezo vya Sports Headquarter pamoja na e-Sports pamoja na kusoma magazeti katika kipindi cha asubuhi, yani kipindi cha joto la asubuhi EFM iliyopo Kawe Beach jijini Dar es Salaam. Katika kile kilichoelezwa kuwa ni surprise kwa mashabiki, jana EFM walimtambulisha msanii Elizabeth Michael aka Lulu kama jina la sanaa ambalo wanafahamika. Ilikuwa ni asubuhi kama yeye ndiye mbadala wa Kitenge, na aliibua gumzo kubwa sana kwa mashabiki wote wa michezo pamoja na wale wapenzi wa kusikiliza magazeti pindi nyakati za asubuhi katika joto la asubuhi. Moja kwa moja Sport Extra lilikuwa la kwanza kufichua ishu ya Diamond kumalizana na Kitenge wiki kadhaa zilizopita walipokutana nchini Marekani kwenye dili zao. Kitenge ameliambia Sport Extra jana kwamba ni kweli ameachana na EFM juzi Jumanne na amejiunga rasmi na Wasafi FM ambapo atakuwa akikiongoza kipindi cha michezo cha Sports Arena. Kitenge ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kung'ara sana katika Radio 1, lakini pia aliweza kuongeza kuwa kipindi hicho kitaanza Jumatatu ijayo na kitakuwa kikiruka hewani kuanzia saa 2 hadi saa 5 asubuhi. Lakini ya kuishia hapo, Maulidi Kitenge aliweza kufunguka na kutoa taarifa kwa mashabiki wote wa Wasafi FM pamoja na mashabiki wake binafsi ni kwamba ni kweli nimeachana na EFM na nimehamia Wasafi FM, ambapo kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo nitakuwa nafanya kipindi cha Sports Arena ambacho kitakuwa hewani kuanzia saa 2 hadi saa 5 asubuhi. Lakini pia nitakuwa nikisoma magazeti kwenye kipindi cha asubuhi cha saa 1:30. Lakini katika kipindi hicho nitakuwa na Yusuf Mkule na Mwanaidi Suleimani ambao hawa nilikuwa nikifanya nao kazi EFM. Lakini pia nitakuwa na watangazaji wengine kama Edo Kumwembe na Ahmed Abdalla. Baada ya wiki moja nitakuwa natangaza kipindi kingine cha michezo kitakachoanza saa 1 usiku. Aliyasema hayo Kitenge ambaye pia ni mchambuzi wa gazeti la Champion Ijumaa. Ni hayo tu ambayo ameweza kufunguka Kitenge kuhusiana na yeye kutoka moja kwa moja katika management ya Majizo na kuja moja kwa moja katika management ya Diamond Platnumz na wale wote ambao wanafanikisha azma ya Wasafi FM kuweza kuruka hewani. Kwa sisi hatuna mengi ya ziada. Shukrani sana kwa wewe ambaye umechukua nafasi ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutazidi kukuletea na kukujuza kwa yote ambayo yanakuwa yanajiri. Na huyo ni Maulidi Kitenge kuhusiana na ishu yake ya yeye kuweza kukimbilia moja kwa moja Wasafi FM. Na kutakia siku njema, panapo majaliwa tutakutana inshallah.